Hapa Ukambani kuna mauaji inaendelea, na hii mauaji inaendelea ndio muweze kuharibia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye amepata kura 2 million zote za Luo Nyanza, zote ameweka kwa mfuko. Ako na kura 3 million za Eastern, hiyo ni 5 million. Ako na kura 8 million za pale Mount Kenya, 8 million plus 5 million, hiyo ni 10.3 million. Uchukue cost 4 million, no, 2.5 million, hiyo ni 15.5 million. So huyo ni farasi ambaye anaenda kuanza na 15.5 million, William Ruto akianza na 2.5 million ambayo ndio ako nazo. So sisi tunasema hivi, hii mauaji inaendelea pale Ukambani, it is politically oriented. Ni narrative yenye inaendeleza ili kukill ambitions za Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kuna mtu ameuawa pale Kalundu hapo Kitui Town. Tunasema hiyo maneno, Murkomen, enda shughulika na hiyo maneno ama uresign. Kuna maneno ingine inaendelea pale Mwingi, mahali inaitwa Itimba Ithei, watu wamekufa pale. Kamarini watu walikufa watu 14. Na mimi kama chairman wa vijana Ukambani naenda kutembea 272 kilometers kutoka Shikuru, na nitakuwa na barua ambayo nitakuwa naletea Murkomen hapa Nairobi, nihakikishe usalama ya pale Ukambani imewekwa especially to prepare for the presidency of Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi kama Wakamba hatutakubali usalama iweze kupotea pale Ukambani, kwa sababu tunataka tupige kura kwa amani na hatutaki kura zetu ziweze kureduciwa each and every day. Nini, kura 14 zilipotea tena juzi, zingine tano zimepotea tena, mwingine amepotea. Hizo ni karibu kura 20. Hatutaki vitu kama hizo ziweze kufanyika. Viongozi wa Ukambani, tusiweke siasa kwa hii maneno, tuweze kuweka kila kitu pamoja na kila kitu ikuwe sawa. Nikimalizia, nataka kusema hivi, sisi tunataka Kenya ambayo vijana wanaweza pata kazi, Kenya ambayo mama anaweza pata chakula ya watoto, Kenya ambayo mzee akitoka anatoka na anarudi na unga ili kusupport ambitions za familia yake na ambitions za watoto wake. Hatutaki Kenya ambayo wakora wanaficha pesa kwa manyumba. Tumeona wakora wanaficha pesa kwa manyumba ili kukuja kununua viti, na sisi tunasema hivi, hizi pesa mkituletea, hizo pesa tutakula na hatutawapatia viti, kwa sababu hampaswi kukua kwa hizo viti. Kama mko tayari kununua hizo viti, sisi hatutawapatia nafasi, kwa sababu tunataka kuona Kenya ambao viongozi wanachaguliwa kwa njia inayofaa, viongozi ambao wanainuka kwa njia inayofaa. Na watu wameshinda wakisema Dr. Stephen Kalonzo hana pesa, na ni kweli, mi nakubaliana na nyinyi, ni kwa sababu hajaiba kitu ya mtu akiwa vice president hiyo miaka yote, yeye hakuwa involved kwa corruption. And that's why is a clean man with clean record ambaye anaenda kushinda asubuhi na mapema. Tunataka kusema hivi, rais ambaye uko Kenya, uko na ilani ya kulinda katiba yetu ya Kenya, na tunataka kuona haki ikitendeka kwa vitu ambazo zinafanyika katika hii nchi yetu ya Kenya. Hatutaki ukora ya vitu dogodogo, hatutaki kuona usalama ukidhoofika katika area fulani, hatutaki kuona mambo ya chakula. Article 43 of the Constitution, ni haki ya kila mtu kupata lishe bora, ni haki ya kila mtu ambaye anaishi katika hii nchi Kenya kupata malazi bora, ni haki ya kila mwananchi wa Kenya kupata education bora. Na hii maneno tunaona hapa, capitation haiendi shule kwa njia inayofaa. Sisi tunakemea maneno kama hiyo, na tunasema capitation iende shule, tunasema health iweze kuwa devolved na health iweze kufikia kila mtu. Tunasema chakula ikuwa affordable, the cost of living ikuwa affordable. Na hawa wakora wenye wanaficha pesa kwa nyumba wote washikwa waende jela, na hiyo pesa tuletewe huku kama wananchi tukule na tuweze kuwa food basket ya Kenya iko salama. Minister of Agriculture umetuangusha, food basket haiko, wananchi wa Kenya wanaumia, wananchi wa Kenya hawana chakula. Unafanya kazi gani? Na ulituambia unafanya kazi mzuri ile ulifanya ukiwa health minister. Sasa saa hizi umepewa agriculture, kazi yako ni kulala. Tunataka Galana Kulalu iweze kufanya kazi, tunataka Thwake Dam iweze kufanya kazi.
Tunataka kila damu, irrigation, Ahero, Mwea, kila mahali iweze kufanya kazi ili wananchi wa Kenya waweze kuwa na enough food basket ambayo itasaidia mwananchi wa Kenya. Nikimalizia, nataka kusema hivi, hii kambu la mwananchi wameanza utapeli na ukora, wameanza kitu inaitwa the battle of supremacy. Mnapoendelea kufanya hivyo, mnaendelea kuumiza wananchi wa Kenya. Sisi ambaye tulisema sisi ndio Sifuna, tutaanza kutoka kwa hiyo camp juu ile ukora mumeanza kufanya ya kuonekana ni nani na nani na ubabe wa kisiasa. Hatutaki maneno kama hiyo. Unganeni na Wakenya wale wengine. 2027 it will be Kenyans against William Ruto. 20 million Kenyans against one Samoei William Ruto. Tumtoe asubuhi na mapema aende Sugoi. Nataka atenge pesa ya kutengeneza barabara ya Sugoi, kwa sababu huko anaenda asubuhi na mapema. Tunammaliza asubuhi na mapema, aende Sugoi akalime na akalishe zile kuku zake na ile mayai yake anauzanga yenye imefanya bilionea, aende auze huko asubuhi na mapema, na Kenya ibaki salama. Asanteni sana, Mungu abariki Kenya na Mungu abariki nchi. Mimi ni chairman ya Wakamba hapa Nairobi, na nitapeana direction very soon vile tutafanya ili kuingiza kupatia 50 million. Make sure umekunywa chai na umeenda Mombasa, uende trip Mombasa, uende utulie huko Diani for 2 weeks, uweze kujipanguza machozi na Mungu akusaidie uweze kupata nguvu ya kuendelea mbele, lakini sio kusimama. Mambo yako ya kusimama ni mpaka 20, saizi ni 20, hata si 2032. 2032 ongeza another 10 years. Mambo yako ya kusimama kwa kiti ya Nairobi ni 2042. Kwa hivyo William Ruto is a chess master. Huwezi kuimpeachiwa. Sisi hii si impeachment ya kwanza, na mimi nilikuwa nimeambia watu hii impeachment itaenda through. Tuliona impeachment ya Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko atasimama 2032. Eligibility yake ya kusimama ni 2032. Hivyo ndio ataweza kusimama. Waititu the same. Na Rigathi Gachagua tulikuwa tumekuambia mapema, resign before uimpeachiwe. Na wakati tulikwambia resign before uimpeachiwe, ukaona ni mchezo. Hadi Kabogo alikwambia resign na hukujua William Samoei Ruto is a political chess master. Alikuwa anajua akikupiga hiyo sweep, anakupiga sweep ya kukumaliza kabisa. That's why he has been walking around saying hakuna mahali utaongoza, hakuna kitu unaweza kuongoza, na alikuwa anajua amemaliza kazi. William Ruto is one of the politicians huwa wanaona from the beginning to the end na wanajua chenye wanafanya. Kwa hivyo hiyo impeachment mi naweza sema iko tu sawa. Wacha Rigathi Gachagua atulie mahali alipo. Mimi ni chairman ya Wakamba hapa Nairobi na nitapeana direction very soon vile tutafanya ili kuingiza Dr. Stephen Kalonzo Musyoka asubuhi na mapema. Asanteni sana, Mungu abariki Kenya.